Bwana asifiwe. Ninafurahi kukutana nawe tena mpendwa mtazamaji ambao unaendelea kufuatilia masomo haya yenye kichwa kinachosema matukio ya mwisho ya unabii wa Biblia. Ninafurahi kwa kuwa tunaendelea kuendelea kujifunza neno la Bwana. Nakukaribisha leo tena katika kipindi kingine ambapo tunaendelea kujifunza katika mfululizo huu wa masomo yetu ya matukio ya mwisho ya unabii wa Biblia. Somo letu la leo lina kichwa kinachosema kuinuka kwa mpinga Kristo.
Mpendwa mtazamaji, tafadhali subscribe, washa kitufe cha kengele, weza pia kulike, ukacomment na kushare habari hizi njema. Mungu akubariki.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, tujalie neema tena masaa haya, ukamtume Roho wako Mtakatifu aweze kutufunulia neno hili gumu na kutuelewesha. Lakini anapotufunulia atuwekee roho ya usadikisho tupate kulielewa na kuliamini ili litusaidie katika maisha yetu ya kiroho. Katika jina Yesu ninaomba, amen. Mada ya mpinga Kristo ni moja kati ya mada ngumu katika Biblia. Ninaposema ngumu, simaanishi ngumu kueleweka. Namaanisha ngumu kwa maana ni moja kati ya topic nzito kujadiliwa katika ulimwengu wa Kikristo, kwa sababu ni topic inayogusa in personal level. Mada hii ya mpinga Kristo ilisababisha ama imetengeneza vuguvugu kubwa kabisa katika historia ya Kristo. Ndiyo ilispark matengenezo. Mada hii pamoja na kwamba wana matengenezo mbalimbali walikuwa wakitofautiana kwa baadhi ya mafundisho, lakini katika mada hii walishikana pamoja kwa namna ambavyo Biblia ilitafsiriwa na mazingira ya ushahidi kuthibitika. Na hivyo ninakuombea tunapojifunza mada hii ya kwamba Roho Mtakatifu akusaidie ili tunapofungua kurasa za Biblia basi Biblia ijieleze yenyewe. Neno la Bwana tumeanza kujifunza, na kama msingi wa kuelewa sura hii tulijifunza Danieli sura ya 2. Tukaona Mungu alimpatia Mfalme Nebukadneza njozi iliyoeleza succession, kupokezana kwa ufalme tangu Babeli, Wamedi na Waajemi, Wayunani na hatimaye Warumi, Rumi ya kipagani ambayo baadaye ilienda ikagawanyika na kuwa bara la Ulaya hili tunalifahamu leo. Leo tutasogea na kujifunza kitabu cha Danieli sura ile ya 7, ambapo katika Danieli sura ya 7 Mungu anamfunulia zaidi nabii wake na kumpatia details za ziada ambazo kwa ndoto ya Nebukadneza hazikupatikanika. Na katika njozi hii ya Danieli sura ya 7 ndipo mpinga Kristo anapofunuliwa kwa mara ya kwanza, na ndiyo maana somo langu nimelipatia kichwa kinasema kuinuka kwa mpinga Kristo. Twende katika kitabu cha Danieli sura ya 7, nitaanza kusoma kuanzia fungu la 2. Biblia inasema, Danieli akanena akisema, naliona katika maono ya usiku, wakati wa usiku, na tazama, hizo pepo nne za mbinguni zikavuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa. Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali. Sasa Biblia inajitafsiri yenyewe. Biblia inapozungumzia wanyama inamaanisha dini. Danieli 7:17 Biblia inasema, wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Kwa Biblia inapozungumza habari za wanyama inamaanisha falme mbalimbali, na hata leo tunaona nchi mbalimbali zinatumia same metaphor, usemi huo huo kuchukua na kuuleta katika mazingira yetu. Kama vile Tanzania, unaona katika viashiria vyetu vingi tunaashiria kwamba twiga ndiye mnyama anayewakilisha taifa letu. Tunaona Marekani wanawakilishwa na ndege eagle, na hivyo hivyo mataifa mbalimbali huchukua persona za wanyama mbalimbali kuwakilisha tabia na sifa za mataifa yao. Hali hii wameichukua kutoka katika Biblia. Kwa hiyo Biblia inatuambia wanyama wanapotajwa kwenye Biblia inamaanisha falme ama tawala mbalimbali. Biblia inatuambia tena katika Ufunuo 17:15, kwa sababu wanyama hawa wanaonekana wanatoka katika maji. Je, maji mengi huashiria nini? Ufunuo 17:15, Biblia inajibu kwa kutuambia, kisha akaniambia yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa, makutano, mataifa na lugha. Kwa hiyo Biblia katika prophetic scenes, Mnyama anapoonekana anatoka katika maji mengi, maana yake ni taifa linaloibuka ama ufalme unaoibuka katika eneo ambalo limejazwa watu wengi, large populated area. Na Biblia inatuambia kwa habari ya upepo, maana Danieli anaonyesha pepo zinavuma baharini na ndipo mnyama mmoja baada ya mwingine anaibuka. Sasa pepo zinamaanisha nini? Yeremia 49:36 Biblia inasema, na juu ya Elamu nitazileta pepo nne toka pande nne za mbinguni, nami nitawatawanya hata pepo nne, wala hapana taifa ambalo hawatalifikiria watu wa Elamu waliofukuzwa. Hapa Yeremia alikuwa anatoa unabii juu ya Elamu, namna ambavyo itashambuliwa, vita itatokea na watasambazwa dunia nzima. Na hivyo Biblia inapozungumzia habari ya pepo inamaanisha machafuko, civil unrest, mapinduzi ndio yanamaanishwa na pepo katika Biblia. Kwa Danieli anaona eneo la dunia lililo na watu wengi, vita zikiibuka na falme moja baada ya nyingine zikiangushana kupitia vita mbalimbali. Sasa ndoto hii inamaanisha kitu gani? Kumbuka tumejifunza katika Danieli 2, mfalme amepewa njozi ya kueleza falme zitakavyotawala mpaka wakati wa marejeo ya Yesu Kristo. Na hivyo njozi hii ni inaongezea nyama kile ambacho tayari Danieli alikuwa amesha kitafsiri katika Danieli sura ya pili. Na tuliona katika Danieli sura ya pili ufalme wa kwanza uliokishwa na kichwa cha dhahabu ulikuwa ni wa Babeli. Wa pili ufalme uliokishwa na kifua na mikono cha fedha ilikuwa Wamedi na Wajemi. Tukaona kiuno na tumbo la shaba ukuwa ni Wayunani na Wagiriki, miguu ya chuma kuwa ni Rumi ya kipagani na nyayo na udongo Ulaya iliyogawanyika. Katika Danieli 7:4 Biblia inatuambia, inaanza kutuonyesha sasa hawa wanyama. Na wanyama hawa tunaoonyeshwa ni wanne, kama zile falme nne zilizoonekana katika Danieli sura ya pili. Mnyama wa kwanza tunaonyeshwa ni simba. Simba ambaye baadaye anaonekana ana mabawa, anatoka na baadaye nguvu zinamuishia, anawekewa roho ya kibinadamu na anasimama kama binadamu. Mnyama wa pili anaonekana ni dubu, dubu ambaye ameinuliwa upande mmoja akiwa na mbavu tatu midomoni mwake. Na hivyo mnyama wa kwanza, kama ambavyo Danieli sura ya pili ilimaanisha ufalme wa Babeli, ndivyo na huku vivyo hivyo ile same succession ndio inayoonyeshwa katika Danieli sura ya 7. Na Babeli ilitawala mwaka 606 mpaka mwaka 538. Na hapo tunaonyeshwa mnyama mwingine wa pili, dubu mwenye mbavu tatu mdomoni mwake. Na huyu sio ufalme mwingine, maana Babeli iliangushwa na ufalme wa Wamedi na Waajemi, ambao hapa katika Danieli 7 unaonyeshwa kama mnyama dubu. Tutakaposoma Danieli 8 utaona tena wanaonyeshwa Wamedi na Waajemi kwa wanyama aina tofauti. Kwa hiyo ni Biblia kila inaporudia unabii huu wa Danieli kuanzia sura ya pili umerudiwa mara 4 katika Biblia, katika Danieli 2, katika Danieli 7, katika Danieli 8 na katika Danieli 11. Hii inamaanisha Mungu anataka tuuelewe, na kila anaporudia anaongeza taarifa za ziada. Na hivyo ufalme wa pili kama ulivyoonyeshwa katika Danieli sura ya pili, dubu aliwakilisha Wamedi na Waajemi. Inakwenda haraka kwa sababu tayari tulishajifunza katika somo la nyuma. Mnyama wa tatu anaonekana chui mwenye vichwa vinne. Tulijifunza ufalme uliofuata Wamedi na Waajemi ulikuwa ni ufalme wa Yunani uliotawaliwa, ulioongozwa na Alexander Mkuu. Na historia inatuambia Alexander Mkuu alipofariki dunia, ufalme wake ukagawanyika katika vichwa vinne, majemedali wake wanne, Kasada, Lysimachus, Ptolemy na Seleucus, wakagawana ufalme wa Alexander na ufalme ukagawanyika katika sehemu nne. Ndio vichwa vinne hivi vinavyoonyeshwa na chui. Huyu chui mnyama wa tatu, na unaona mnyama huyu ana mabawa manne, maana yake ana kasi zaidi kuliko simba aliyekuwa na mabawa mawili. Na hii inathibitishwa na historia kwamba ufalme huo wa Yunani ukiongozwa na Alexander ulikuwa na kasi zaidi katika kukonka kuliko ufalme wote uliowahi kutokea. Na kisha tunaonyeshwa mnyama wa nne wa ajabu ambaye Biblia inachukua sasa muda mrefu kumwelezea mnyama huyu, maana kuanzia Danieli sura ya 7, kuanzia 7 fungu la 7 mpaka fungu la 25 ni maelezo yanayohusiana na mnyama huyu, na ndio kiini cha somo langu la leo la kuinuka katika mpinga Kristo. Maana kutoka katika mnyama huyu ndio mamlaka ya mpinga Kristo ilizaliwa. Danieli 7 fungu la 7 Biblia inasema, baadaye nikaona katika njozi ya usiku, na tazama, mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana. Alikula na kuvunja vipande vipande na kukanyaga mabaki kwa miguu yake. Na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10. Tunaona mnyama huyu wa nne kama ilivyo katika mfululizo, si ufalme mwingine isipokuwa ufalme ule wa Warumi, Rumi ya kipagani. Na tunaonyeshwa alikuwa na pembe 10 sawasawa na vidole 10 vya lile sanamu la Danieli sura ya pili, kumaanisha Ulaya iliyogawanyika. Na tuliangalia mataifa haya 7, yapo mpaka leo na matatu yameshang'olewa, na leo nitakupa siri ya kung'olewa kwa mataifa hayo. Biblia inatuambia katika Danieli 7:24 kwa habari ya zile pembe 10 katika mfalme huo wataondoka wafalme 10. Ndicho kitu nilichokueleza kwamba ufalme wa Rumi uligawanyika mwaka 476 na kutengeneza mataifa haya 10. Sasa baada ya kumaliza, Danieli anavutwa attention, kuna kitu kipya kinatokea. Maelezo haya hakupewa Nebukadneza, alipewa Danieli tu, na tunaanza kuyaona katika fungu la 8, na nitasoma kama ilivyoandikwa katika Biblia ya Habari Njema kwa Watu Wote, ama wengi wanaifahamu kwa jina la Kiswahili cha kisasa. Neno la Bwana linasema, wakati nilipokuwa nikitafakari kuhusu pembe hizo, mbele yangu kulikuwa na pembe nyingine ambayo ni ndogo, ikajitokeza miongoni mwa zile 10. Kwa hiyo tuliona zile pembe 10 ni mataifa ya Ulaya. Sasa tunaonyeshwa mamlaka nyingine ikiibuka miongoni mwa zile pembe 10, yani kule kule Ulaya. Na tunaambiwa pembe tatu za mwanzoni ziling'olewa ili kuipa nafasi hiyo pembe ndogo. Ndio yale makabila matatu, Waheruli, Wavanda na Ostrogosi, yaling'olewa kabisa. Na tunaambia pembe hii ilikuwa na macho kama ya mwanadamu na mdomo ulionena kwa majivuno. Biblia inatueleza kuhusu pembe hii ndogo katika Danieli 7:25, naye anena maneno makuu kinyume chake aliye juu, pembe hii ndogo, naye awadhoofisha watakatifu wake aliye juu. Maanake inafanya vita na watu wa Mungu. Naye ataazimu kubadili majira na sheria, itabadili hata sheria za Mungu. Nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Itatawala kwa vipindi vya unabii vya miaka 3.5 ya kiunabii. Sasa tunavutwa katika pembe hii, maana sini inahama kutoka kwa wanyama na kuelekezwa sasa kwa pembe. Na hii pembe ndogo ndiyo mamlaka ya mpinga Kristo ambayo Biblia inaizungumza. Sasa tuangalie sifa za pembe hii ili tutambue, tuijue ni mamlaka gani hiyo. Sifa ya kwanza, Danieli 7:8, iling'oa pembe zingine tatu. Sifa ya pili, ilinena maneno ya kimajivuno kinyume chake aliye juu. Sifa ya tatu, ilikuwa hodari na tofauti na zile zingine. Sifa ya nne, ilifanya vita na watakatifu na kuwashinda. Sifa ya tano, iliibuka Ulaya baada ya mwaka 476, maana tunaambia inaibuka baada ya zile pembe 10. Sifa ya sita tunaambia ilibadili majira na sheria, maana yake ilichange amri za Mungu. Na sifa ya saba, inatawala kwa nyakati 3.5. Sasa pembe hii ni nani? Historia na Biblia zitatuthibitishia. Tuanze na sifa ya kwanza, Danieli 7:24, iliibuka Ulaya baada ya mwaka 476. Biblia inasema, na habari ya zile pembe 10, katika ufalme huo wataondoka wafalme 10, na mwingine ataondoka baada ya hao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza. Kwa hiyo Biblia inatuambia baada ya taifa la Ulaya kugawanyika kutokana na mabaki ya ufalme wa Rumi, itaibuka mamlaka nyingine ambayo itatawala kwa nguvu. Na wanahistoria wanatuambia katika kitabu cha Monumental History of Christianity ukurasa wa 42 na 43, kutoka katika masalio ya ufalme wa Kirumi taratibu kulitokea namna nyingine ya mataifa ambayo walimuangalia papa kama kiungo chao kikuu. Kwa hivyo kutokea kwa nafsi ambayo sio tu mpya, lakini ilikuwa tofauti na ile ya awali. Biblia inatuambia mamlaka hii ilipoibuka, na ukiangalia katika historia, ufalme wa Rumi ulipokuwa unapungua nguvu zake, ulihamisha makao makuu kutoka kule Rumi mpaka Constantinople. Ulipohamia Constantinople, Kaisari akamtawaza askofu wa Rumi kuwa awe askofu mkuu wa maaskofu wa kanisa la Kristo duniani kote. Sio kwamba baraza la Wakristo lilikutana na kukaa na kuchagua, bali Kaisari Agustino akamtangaza askofu wa Rumi kama ndiyo askofu mkuu wa makanisa yote duniani. Na hivyo wakahamisha mamlaka waliokuwa nayo Rumi ya kipagani, wakaipatia kanisa la Rumi mamlaka hizo. Sifa ya pili, pembe hii ama ufalme huu Uling'oa pembe zingine tatu. Biblia inatuambia pembe tatu mwanzoni ziling'olewa. Kulikuwa na makabila matatu ama mataifa matatu Ulaya: Wavandal, Waheruli, wa Ostrogoth. Haya makabila matatu hayakukubaliana na misingi na imani ya kanisa la Rumi ama kanisa la Katoliki. Wakapinga baadhi ya mafundisho yaliyofundishwa na Ukatoliki na upapa, na hivyo upapa ukatumia mamlaka yake ya nguvu ya kisiasa, wakaingia mapatano na ndugu anaitwa mfalme anaitwa Clovis, mfalme wa Ufaransa wakati ule, na akatumia resources za jeshi la Ufaransa, kwa sababu mfalme Clovis alikuwa Ufaransa. Wakafanya vita na kueradicate mataifa yote haya matatu, wa Vandal, wa Ostrogoth na Waheruli. Wakaangamizwa kabisa kwa sababu wao walikataa kurudisha heshima kwa mamlaka ya Rumi. Biblia inatuambia sifa ya tatu ilikuwa ni hodari na tofauti na zile za kwanza. Tukisoma Danieli 7:20 inatuambia na habari za ile pembe nyingine iliyozuka ambayo mbele yake pembe zilianguka pembe tatu, yaani pembe ile yenye macho na inakuwa ilinena maneno makuu, ambayo kuonekana kwake kulikuwa hodari kuliko wenzake. Mamlaka hii ama mfalme huu ulioongozwa na mfumo wa kipapa haukuwa tu na mamlaka ya kidini, ulikuwa pia na mamlaka ya kisiasa, ya kiserikali. Na hivyo ni ufalme ama nguvu nyingine kabisa inayoibuka tofauti na zile za awali, maana zingine zile zilikuwa na nguvu tu ama na mamlaka tu katika masuala ya kisiasa, lakini mamlaka hii inaibuka ikiwa na sauti na nguvu katika masuala ya kidini na kisiasa pia, na hivyo ilikuwa tofauti na zile za awali. Lakini tunaambiwa kwamba sifa nyingine, pembe ile ilinena kwa majivuno kinyume chake aliye juu. Ukisoma Danieli 7 fungu la 8, fungu la 20 na fungu la 23, tunaambia pembe hii ilinena kwa majivuno, pembe hii ilinena maneno makuu, pembe hii ilinena kinyume chake aliye juu. Kwa tafsiri rahisi, pembe hii ama mamlaka hii ya mpinga Kristo ilinena makufuru. Sasa nini maana ya makufuru? Kwa mujibu wa Biblia, kukufuru ina maana kuu mbili. Maana ya kwanza inaelezwa na Marko 2:7, ambapo Wayahudi walikuwa wanamuuliza Kristo kwamba mbona huyu anasema hivi, anakufuru? Nani anayeweza kusamehe dhambi isipokuwa mmoja tu, ndiye Mungu? Na hivyo kwa mujibu wa Biblia, mtu anayedai ana mamlaka ya kusamehe dhambi, huyo anakufuru, kwa sababu mamlaka hiyo anayo Mungu tu. Wayahudi walikuwa wamechanganyikiwa kwa sababu hawakujua Kristo ana mamlaka ya kusamehe dhambi. Sasa mamlaka hii ya upapa ilivyoibuka ikatwaa mamlaka ya kusamehe dhambi, na sasa watu badala ya kuelekezwa kwa Kristo kutubu dhambi, watu wakawa wanaelekezwa kwenda kwa makasisi na mapadri kwenda kutubu dhambi, na padri anapotamka neno la Kilatini fulani, mtu huyo anakuwa amesamehewa dhambi. Mamlaka hiyo ni ya Mungu peke yake, si ya mwanadamu. Na hivyo kwa mamlaka ya upapa kujitwalia mamlaka hiyo inakuwa inakufuru. Hata leo hii tunashuhudia Papa akitoa ofa mbalimbali kwamba watu watakao kuja kufanya pilgrimage katika kituo fulani, basi hawa watu watapunguziwa adhabu purgatory. Tunaona anaendelea kuexercise hiyo power. Biblia inasema ni makufuru. Maana ya pili ya makufuru, Biblia inatuambia ni kujitwalia mamlaka ya Mungu nyingine. Kwanza kabla sijaenda huko, nikusomee waraka kwanza wa Yohana 2:12 ya kwamba dhambi tunasamehewa na Kristo peke yake. Biblia inasema watoto wangu wadogo nawaandikia hili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi tunaye muombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, ambaye yeye ndiyo kipatanisho cha dhambi zetu, na si tu dhambi zetu bali dhambi za ulimwengu mzima. Katika Timotheo wa kwanza 2:5 inasema kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Mamlaka ya upapa inajitwalia mamlaka hii na kusema yenyewe ina uwezo wa kusamehe dhambi na kumpatanisha kati ya mtu na Mungu. Na Biblia inasema anaweza kufanya hivyo ni Kristo pekee. Kwa kuchukua, kwa kuashumu mamlaka hayo, mamlaka ya upapa inakuwa inakufuru. Ndugu zangu wapendwa, mamlaka ya upapa haishii hapo. Biblia inataja majina matakatifu ambayo ni ya Mungu peke yake. Kusoma Yohana 17:11, Biblia inasema Yesu anasema wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu. Kristo anamuita Mungu Baba, Baba Mtakatifu.
Na ni mara moja tu jina hili linatumika katika Biblia. Hapa hutalikuta pengine tena zaidi ya Yohana 17:11. Yesu anamuita Mungu Baba, Baba Mtakatifu. Lakini mamlaka hii ya upapa pamoja na vyeo vingine ilivyo navyo ikajitwalia na cheo hiki, na hivyo kiongozi mkuu wa kanisa la Roma naye anajiita Baba Mtakatifu. This is blasphemy. Tunapoangalia matamshi yao katika nyakati mbalimbali, tunaona mamlaka hii ikiendelea kukufuru. Ukisoma Great Encyclical Letter ya Pope Leo wa 13, anasema tunashikilia katika dunia mahali pa Mungu Mwenyezi. Anayeshikilia mahali pa Mungu Mwenyezi ni Roho Mtakatifu, ndiye Kristo aliyemuacha hapa duniani kwa ajili ya kanisa. Adam Clarke, mmoja kati ya waandishi wa Kiprotestanti, anaandika katika commentary yake volume ya 4 ukurasa wa 596, anasema wanadai hawawezi kukosea, madai ambayo ni ya Mungu pekee. Wanadai wana mamlaka kuondolea watu au kusamehe watu dhambi, madai ambayo pia ni ya Mungu pekee. Wanadai wapo juu ya wafalme wote wa nchi, madai ambayo pia ni ya Mungu pekee. Na hivyo unabii ulitabiri na mamlaka hii inakuja kutimiza vigezo vyote hivi. Ndugu zangu wapendwa, Biblia inatuambia mamlaka hii haikuishia tu hapo, bali ilibadili majira na sheria. Danieli 7:25, naye ataazimu kubadili majira na sheria. Wewe na mimi ni shahidi ya kwamba Mungu alitoa sheria zake katika kitabu cha Kutoka sura ya 20. Amri 10 zilitolewa, na moja kati ya amri zilizotolewa ni ya amri inayozuia ibada zinazohusisha sanamu. Nisikiza vizuri, ibada zinazohusisha sanamu, kwa sababu mamlaka hii ya kanisa la Rumi ilivyopata nguvu kutoka ufalme wa Rumi, ikachukua baadhi ya mafundisho yaliyopo katika upagani na kuyaingiza katika Ukristo. Ikachukua masanamu yaliyokuwa yanaabudiwa na Mungu Jupiter yakabatizwa jina Mungu Pita. Masanamu ya miungu mbalimbali yakabatizwa tu majina ya Kikristo. Ili kuthibitisha ibada zao, iliwalazimu kubadili amri za Mungu. Kwa hiyo kwanza wakaiondoa kabisa amri ya pili inayokataza ibada zinazohusisha sanamu. Ukiangalia katika dekalogi yao, katika amri 10 zinazofundishwa na kanisa Katoliki, amri ya pili inayozuia ibada za sanamu imeondolewa. Lakini hawakuishia hapo, wakabadili na amri ya 4, wakaondoa Sabato, wakabadili Sabato kutoka Jumamosi kwenda Jumapili kama ambavyo nitakuonyesha. Na sasa baada ya kuondoa hiyo amri ya pili, likabaki gepu. Amri sasa zitakuwa ziwe 10, sasa zimebaki 9. Walichofanya, wakaigawanya amri ya 10 mara mbili. Na hivyo amri ya 9 inasema usitamani mke wa jirani yako. Amri ya 10 yao inasema usitamani nyumba jirani yako wala chochote chanacho jirani yako. Wakati amri hiyo kwenye Biblia, Biblical Decalogue, ni amri moja inayozungumzia usitamani. Na hivyo mamlaka hii inatimiza unabii huu tena wa kubadili sheria. Waandishi mbalimbali wa Kiprotestanti wanaandika, nikinukuu baadhi yao wachache, nikianza kumnukuu huyu padri kabisa wa kanisa Katoliki anaitwa Father James Gibbon, ni cardinal huyu ambaye ameandika kitabu cha Face of Our Father kurasa 89, anasema unaweza kusoma Biblia kutoka mwanzo mpaka Ufunuo, hutapata mstari hata mmoja unaoadhimisha kutakaswa kwa Jumapili. Biblia inaamuru kuabudu siku ya Jumamosi. Ukiangalia katika kitabu chao wenyewe The Convent Catechism of Catholic Doctrine, utagundua ile toleo la mwaka 1977 ukurasa wa 50, unakutana na dialogue hii. Swali, siku ya Sabato ni ipi? Jibu, Jumapili ni siku ya Sabato. Swali, kwa nini tunaabudu Jumapili baada ya Jumamosi? Jibu, kwa sababu kanisa Katoliki lilihamisha utakatifu kutoka Jumamosi kwenda Jumapili. Kitabu kingine nachonukuu cha kwao wenyewe kanisa la Rumi, Catholic Encyclopedia, kitabu cha 4 ukurasa wa 153, anasema kanisa baada ya kubadilisha siku ya kupumzika kutoka Sabato ya Kiyahudi au siku ya saba ya juma kwenda siku ya kwanza, wakafanya amri ya tatu. Kwenye Biblia ni amri ya 4. Wakafanya amri ya tatu kuonyesha Jumapili itunzwe na iwe siku takatifu kama siku ya Bwana. Kwa unaona nukuu after nukuu, vitabu mbalimbali vinathibitisha ya kwamba mamlaka kanisa hii, na ninakunukulia kutoka katika vitabu vilivyoandikwa na kanisa Katoliki vyenyewe, wanathibitisha ya kwamba kwa mamlaka ya kanisa waliojitwalia wao ndio waliobadili amri. Kama vile Biblia Ilivyo tabiri ya kwamba mamlaka hii itafanya hivyo. Naomba nikusomea mwanahistoria mmoja wa kanisa na mwana matengenezo, anaandika, anasema katika Church History ya century ya pili, anasema Ukristo uliotambulika kuwa dhehebu katika utawala wa Kirumi na kuchukua nafasi ya wapagani. Ukristo ulitambulika kama kuwa dhehebu katika utawala wa Kirumi na ukachukua nafasi ya kipagani. Ukristo ulioeleweka katika miaka hiyo unaweza kuelezwa kama ulikuwa upagani uliobatizwa, kwa maana ya kwamba mafundisho yote ya kipagani, mila na desturi za kipagani ziliingia katika Ukristo zikapewa majina ya Kikristo. Nataka nikuambie, Biblia inatuambia kama ishara ya sita, mamlaka hii ilifanya vita na watakatifu. Wakati ambapo mamlaka hii inaibuka na kuingiza mafundisho haya yasiyo ya kibiblia kubadili Ukristo, kwa sababu kumbuka, shetani baada ya kufanya vita kwa karne kadhaa kujaribu kuumaliza Ukristo kwa vita, kuwatesa watu wa Mungu, hakufanikiwa, na hivyo akaja na mbinu mpya hii ya kujiingiza kati yao na kuwaharibu akiwa ndani kwao, na akafanya hivyo kwa kutumia mamlaka ya kanisa la Roma, kwa kutumia ofisi hii ya upapa. Upapa ulifanya vita na kila aliyeibuka kupinga mafundisho ya uongo ambayo yaliingia kanisani. Nitakunukulia kitabu ambacho kimeandikwa na Padri Fridolin Portman. Kitabu kinaitwa Mionzi ya Historia ya Kanisa. Kitabu hiki kinapatikana hata katika maktaba za kanisa Katoliki leo hii, popote ukienda utakipata. Father Fridolin Portman anatuandikia kuanzia ukurasa wa 65, anasema Wycliffe akieleza hoja hii ya walivyowaangamiza wana matengenezo, aliyaona makosa ya kanisa wakati ule, akapendekeza marekebisho, ila hapo alipitiliza kiasi na ukweli. Alitaka kanisa liwe fukara kama Yesu alivyokuwa, mali yake itolewe kwa taifa. Alifundisha kanisa la kiroho, pia alifundisha Kristo ndio papa na kichwa wa kanisa, na wote wategemee Biblia tu. Huko Bohemia, anaendelea kuandika Father Frederick Portman, huko Bohemia John Huss alifundisha sawasawa na Wycliffe. Alidai hasa waumini nao waweze kunywa kikombe cha Bwana. Katika mtaguso wa Constance alihukumiwa kufa kwa kuchoma moto. Wote walioibuka kusimamia kweli za Biblia walichomwa kama wanyama. Father Peter Portman anaendelea kumnukuu, anasema Martin Luther alikuwa ni mtawa na mwalimu wa Biblia katika Ujerumani. Wakati huo Papa aliwatolea waumini rehema, yaani msamaha wa dhambi, jambo ambalo tuliona anatoa Mungu tu, ili wajutie dhambi na watoe fedha kwa ajili ya kujenga upya kanisa la St. Peter pale Roma. Kwa matangazo na mahubiri la sharti la fedha lilikazwa sana. Mwaka 1517 Luther alipinga aina hiyo ya sinona, akakataa mamlaka ya papa na katika habari za rehema akasisitiza imani badala ya matendo. Na Luther na waumini wake walikubali amri ya Biblia tu, wakaziondoa sakramenti zote isipokuwa ubatizo na karamu ya Bwana. Na hapo Luther alihukumiwa kama mzushi. Kwa unaona, wote waliosimama kutetea kweli walihukumiwa kama wazushi, walichomwa moto, wengine walitupwa katika matundu ya simba, wengine walikimbia milibani wakisakwa na kuwinda kama wanyama, lakini kwa sababu walisimama kweli. Biblia hii tunayoitumia leo ilikuwa ni marufuku hata kutafsiriwa kwa lugha za watu. Ilikuwa Biblia ya Kilatini tu, misa zote ziliendeshwa Kilatini tu. Wote waliosimama kutetea Biblia hii tulio nayo leo, tunaoishi nayo, ni matokeo ya watu kuifia imani na kukataa kushusha imani chini. Waliificha Biblia, wengine waliikalili, wengine waliandika na kuficha kwenye magombo ya mikate, mabamba ya miti. Walitunza kweli hizi ili mimi na wewe leo zitufikie. Mamlaka ya upapa ilipambana kwa miaka 1260, tangu mwaka 1508 mpaka mwaka 1798, ikitawala kwa nguvu ulimwengu wa kidini. Gazeti la Western Watchman Desemba 22, 1909 linasema kanisa limetesa, ni mjinga tu katika historia ya kanisa atakayekataa hilo. Na hii tunaiona ndugu zangu, hata sasa hivi tunaona mapapa mbalimbali. Nimekuwekea hiyo habari mbele yako hapo. Papa Francis asked Protestant to forgive Catholics for persecution. Papa sasa hivi anaanza kuomba misamaha madhehebu ya Kiprotestant, wanaomba wasamehewe kwa unyama na mauaji walioyafanya kwa Protestant. Swali, je, Rumi imebadilika? Tunaendelea kujifunza maandiko.
Na tutajibu swali hilo kama kweli Rumi imebadilika au bado iko vile vile. Biblia inatuambia mamlaka hii ingetawala kwa nguvu na ukatili mkubwa kwa nyakati tatu na nusu, yani miaka mitatu na nusu. Tumeshajifunza kanuni ya Biblia ya kwamba siku moja huhesabiwa mwaka. Kwa Biblia inaposema siku nyakati tatu na nusu, miaka mitatu na nusu, kibiblia mwaka mmoja una siku 360, kwa maana mwezi mmoja wa kibiblia una siku 30. Na hivyo nyakati tatu na nusu ni sawasawa na siku 1260. Kwa kanuni ya Biblia Ezekieli 4:6, siku moja huhesabiwa mwaka. Biblia inatuambia mamlaka hii ingetawala kwa nguvu kwa miaka 1260. Na nyakati hiyo ilitimia kuanzia mwaka ule 538, wakati ambapo mamlaka ya Rumi ilichukua mamlaka yake kwa nguvu. Tunaambiwa katika kitabu cha History of Christian Church, kitabu cha 3 kurasa 271, Viligas alikuwa papa mwaka 538 chini ya ulinzi wa jeshi la Belisarius. Na kuanzia hapo mamlaka hii ikatawala kwa nguvu kwa miaka 1260. Kwa unapojumlisha 538 mpaka jumlisha 1260 inatufikisha mwaka 1798. Na tunaniambia nini kitatokea hapa? Yesu alituambia katika Ufunuo 13:10, mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka, mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Na ndicho kilichotokea mwaka 1798. Ninanukuu Encyclopedia Americana ukurasa wa 100, ile edition ya 1941. Anasema katika mwaka 1798 yeye Berthier aliingia Roma, akafuta serikali ya papa, akasimamisha utawala usio wa kidini. Na hivyo papa akachukuliwa uhamishoni akaenda kufungwa, na baada ya miaka miwili alikufa akiwa gerezani. Hilo katika unabii linaitwa ni pigo la mauti. Tutajifunza katika kitabu cha Ufunuo, linaelezwa vizuri zaidi. Na mwaka 1798 utawala wa upapa ukakomeshwa. Upapa ukawa stripped out mamlaka yake na nguvu za kisiasa, ukabakishiwa mamlaka na nguvu za kidini iliyobaki nayo. Wana matengenezo wote walitafsiri Biblia hivi na kuinyooshea kidole mamlaka ya Rumi kama mamlaka iliyotajwa na Biblia kama mamlaka ya mpinga Kristo. Martin Luther aliitambua mamlaka hii kama mamlaka ya mpinga Kristo. John Knox mwana matengenezo aliitambua mamlaka ya upapa kama mamlaka ya mpinga Kristo. John Wesley mwana matengenezo huyu mwingine naye aliitambua mamlaka ya kanisa ya upapa kama mamlaka ya mpinga Kristo. John Knox mwana matengenezo mwingine huyu aliitambua mamlaka ya upapa kama mamlaka ya mpinga Kristo. Na wana matengenezo waliungana katika hilo, japo walipingana kwa mambo mengine, lakini walisimama na msimamo huo kwa sababu Biblia iliwaonyesha wazi wazi ya kwamba mamlaka ya upapa sio mamlaka ya Mungu, ni mamlaka ya mpinga Kristo. Ndio maana nilikueleza katika masomo yangu ya nyuma, upapa ukaja na mbinu, wakaanzisha chama kinaitwa chama cha Majesuit chini ya Ignatius Loyola, na misheni yao ikawa ni counter reformation, kuzima kabisa moto wa matengenezo, ili wana matengenezo wasahau habari ya matengenezo, habari ya Biblia, Biblia pekee, habari ya neema na neema pekee, habari ya kusimama na Biblia na Yesu pekee, warudi tena chini ya mikono ya Rumi. Na ndio yakatengenezwa mafundisho kama mafundisho ya systematic futurism, dispensalism, ambayo yanamuhamisha papa kuwa mpinga Kristo, na mpinga Kristo anasemwa kuwa ni kiumbe atakayetokea huko baadaye. Yote ilikuwa ni jitihada ya kanisa la Rumi kuhamisha mjadala, kuwaondoa Waprotestanti katika msimamo wa Biblia waliokuwa nao kwa zaidi ya miaka 1000 ya kwamba mamlaka ya upapa ndio imetimiza unabii wa mpinga Kristo. Ndugu zangu wapendwa, Biblia inatufunulia ukweli huu leo. Yesu anasema katika Yohana 8:32, tena mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Katika Waebrania 10:37 Biblia inasema, kwa kuwa bado kitambo kidogo tu Yesu atakuja wala hatakawia, na mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani. Biblia inasema naye akisitasita, roho ya Kristo haina furaha naye. Muda huu inawezekana ukweli huu umekuja kwako kwa shock, sababu ukweli huu haufundishwi mara kwa mara. Majesuiti wanatumia mbinu na jitihada zote kuhakikisha ukweli huu unafichwa na uendi popote.
Wanatumia influence zao maeneo mbalimbali katika taasisi za dini, taasisi mbalimbali, kuhakikisha wale wenye mamlaka wanajitahidi ukweli huu upotezwe. Katika ulimwengu wa Kiprotestanti ni almost ukweli huu haufundishwi kabisa. Masaa haya ninawaamsha my Protestant brother, where is your protest? Leo hii wakiamshwa kina Martin Luther, kina Zwingli, kina Knox, kina Hansi wa kule Bohemia, waliotuletea habari njema tunazoziamini leo, wakiona tumetupa kweli hizi, je, watafikiriaje? Neno la Bwana limefunuliwa wazi, ukweli umewekwa wazi, na ukweli huu ukuweke huru. Mamlaka hii ya mpinga Kristo imefunuliwa wazi, na mamlaka hii inakusanya nguvu sasa hivi, nguvu tena za kutawala ulimwengu mzima, na muda si mrefu utapata nguvu hizo na kuiingiza dunia hii katika mgogoro mkubwa wa kiimani. Masaa haya nakupendekezea, mchague Yesu. Simama na Yesu katika masaa haya. Mpe Kristo imani yako. Yeye yuko tayari kukutetea. Alisimama na watetezi wa imani waliosimama imara. Leo atasimama na wewe tena, ukisimama ukimtumainia. Mpe Yesu maisha yako leo, na kama unafanya hivyo, niko tayari kukuombea. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, asante kwa kweli hizi zinazotuweka huru. Maandiko yako yametufunulia wazi na tumeweza kuiona mamlaka hii ya mpinga Kristo, mtu wa siri. Bwana, tunakusihi ukatupatie hekima ya Roho wako Mtakatifu kutusaidia kukwepa na kukataa mafundisho yote ambayo hayatokani na neno lako, ambayo yameletwa na mamlaka hii. Utusaidie kusimama na Biblia, Biblia pekee, kama walivyosimama wana matengenezo wa awali, na kuweka tumaini katika Kristo pekee na katika neema yake pekee, nasi tutaupata uzima wa milele katika jina la Yesu, amen.